Andu watu muriega, muriega renge, asanteni sana, tuna furaha tele, tumerudi tena, tumerudi tena. Si mnakumbuka tulikuwa hapa mwanzo wa mwaka, sio? Wakati ile tulikuwa naongea juu ya BB, tulikuwa tunasasanya masahihi, na nyinyi mlitoa sahihi mingi sana. Nataka kuambia nyinyi, BBI haijakufa. Waswahili wanasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Sawa sawa, bado iko tu kwa half time, sivyo? Maana yake BBI ilikuwa ni mambo mazuri zaidi kwa watu wa Mlima Kenya. Sawa sawa. Hapa Murang'a mtapoteza ile constituency ya Mathioya, Mathioya, sawa sawa, na Kangema, sawa sawa. Vile vile ile kitu mlikuwa mnahitaji sana ya one man one shilling, one man one vote one shilling, vile vile bado haiko. Sisi hatujasema tunataka kunyang'anya Wakenya wengine pesa tuwapatie wengine. Hapana, tunaongea juu ya usawa ya kugawanya pesa. Maana yake wakati wanarogota ushuru, wanarogota kwa kila mtu hapa, sivyo? Lakini ikienda kule sasa kuna ubaguzi. Kwa mfano, utakuta ya kwamba kaunti kama Kiambu iko na watu 2,500,000, inapata shilingi bilioni 9, lakini Mandera ina watu 800,000, inapata shilingi bilioni 12. Unanielewa sawa sawa? Sawa sawa. Hatujasema tutunyang'anye Mandera, hapana. Tunasema Mandera wapate, lakini Kiambu ipate kulingana na idadi ya watu. Murang'a ipate kulingana na idadi ya watu. Sawa sawa? Hata Kisumu, sivyo? Hiyo ni ukweli, hiyo ni usawa ambaye BBI ilikuwa inataka kuleta. Kwa upande mwingine, tulikuwa tunataka kusaidia akina mama wengine waende kwa bunge. Sawa sawa? Tunaelewa vizuri? Alafu vile vile tulikuwa tunataka kuleta pesa mingi mashinani, kutoka 15 hadi 35 kwa mia, itoke kule juu ije hapa mashinani. Sawa? Sawa sawa. Vile vile tunasema tunataka kusaidia vijana, vijana ambaye wamemaliza shule, kuwe na hazina ya kuweka pesa ya kupatia vijana mkopo, na hakuna ya kulipa riba hata mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa? Sawa. Sasa hiyo kwanza tumeweka sasa hiyo kwa pale kando, sawa sawa, iko kwa half time, lakini nobody can. DJ, ngoja ngoja kwanza. Sasa tunasema ati tunataka watu wetu wote waungane pamoja. Watu wa Murang'a tuungane pamoja. Mko tayari? Mko tayari kuungana pamoja? Maana tumesema hakuna Mkenya ambaye yuko hapa kwa Kenya hii kwa ruhusa ya mwingine. Hapa nyinyi ni wakulima. Kuna wakulima ya majani chai, kuna wakulima ya kahawa, kuna ile ya avocado, kuna ile ya maziwa. Haya yote tunataka kuona kama yule mkulima anapata riziki yake kulingana na jasho yake. Sawa? Sawa sawa. Ile reforms imeanzwa tayari na Waziri Munya, lakini sisi tutaimarisha zaidi ili wakulima wa majani chai wanaweza kupata utajiri kwa hiyo ukulima yao. Sawa? Vile vile Sisi tumesema tunataka kufanya kitu tunaitwa value addition, kuleta viwanda mashambani ili vijana waweze kupata ajira ya kutosha, na vile vile kusaidia wafanyabiashara ambaye wanaleta bidhaa kutoka ng'ambo na wanaleta kuja kuuza hapa, wasije wa kila mara wanadhulumiwa. Hapa unakuta watu wa China wanakuja wanaleta bidhaa kutoka China, wanaingia naye kwa soko, wanauza hapo. Mchina akae kwa kule kwao. Hapa tuwe na watu wetu ambao wanafanya hii biashara. Sawa sawa? Sawa. Sisi tunataka kuona kama wamama vile vile wanainuliwa. Wamama ambayo wanahangaika na bidhaa hapa na pale mpaka wapate msaada. Wakati huu tuko na janga ya corona. Corona imeathiri uchumi wetu, sio? Vijana wetu wengi sasa hawana kazi. Tunaambia serikali tunataka walete kitu inaitwa Economic Stimulus Program. Walete pesa ambayo wanaweza kufanywa ile cash transfer kupatia wananchi. Vile vile ile kazi mtaani irudi, na vile vile kazi mashambani iletwe, ile vijana wanaweza kufanya kazi hapa mashambani wanapata pesa, wanaweza kufagia barabara hapa na kila mahali hapa na pale wanapata pesa. Sio ni mzuri au mbaya? Mzuri au mbaya? Mzuri au mbaya? Mko tayari kutembea pamoja na sisi? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Wangapi wako tayari? Hii inaitwa mwanzo mpya. Sawa sawa? Azimio ya umoja. Azimio ya kuweka Wakenya wakae kama kitu kimoja. Wewe ni Mkikuyu, ni Mkenya. Huyo ni Mjaluo, ni Mkenya. Yule Mkamba ni Mkenya. Ama sivyo? Mnaunga mkono hiyo mwito ya umoja? Wangapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono tena. Niko hapa na mapingo wengine ambayo wametoka Nairobi. Pale kuna Simba Arati. Huyo ni Junet Mohamed. Yule mwingine huko ni Esther Passaris. Huko chini huko. Na ndiko hapa ni mbunge wenu. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Morega.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ndiko hapa na mbunge wenu. Huyu nataka msikie vizuri. Huyu Ruth, huyu ni mtoto wangu. Alikuwa anafanya kazi kwa ofisi yangu ya Lang'ata. Kule ndio tulifundisha yeye siasa. Baadaye akawa katika ile appeals board ya ODM. Kisha baadaye akaja hapa kung'ang'ana na wanaume. Tunaona huyu? Kama huyu ni mtoto wangu. Na yeye ni mchapakazi. Ni mtu ambaye anajua kufanya kazi. Sawa sawa. Karibu Ruth.
Asante sana baba. Andũ a Kĩgumo hoye! Baba hoye! Baba ako ako. Baba yuko. Tutasimama na yeye. Baba Tibi. Baba, karibu Kigumo, hawa ni watu wako na wanakupenda. Tunajua ulikuja mwaka ikiisha, ukatusalimia, ukaongea na sisi, umeshikilia serikali ya Uhuru Kenyatta na tunakupenda na tuko nyuma yako. Umefanya kazi ya hii Kenya, hakuna mwenye ako na historia kubwa ya kutunza Wakenya kama wewe. Twasema ni asanti kwa kushikana na President wetu Uhuru Kenyatta, mukaleta unity na security ya Kenya mbele yenu. Twasema ni asanti. Na ile mambo ya dormitory ya Jiris High School, baba, Tuma wao watoto ni wengi sana, washikiliwe wajengewe dormitory. Ni kweli? Ni kweli wazee? Ni kweli wa mama? Wapi duru ya baba? Wapi duru ya baba tena? Wapi ya Uhuru Kenyatta? Tuko pamoja. Asante sana baba.
Tuko na Maina Kamanda hapa.
Hapana. Ah, mũrĩega. Nĩ ndiũĩ kana nĩ ngũhaica handũ nyoneke hanini. Mũrĩega andũ a Kangarĩ? Mũrĩ anake aitũ mũrĩega? Mũrĩega anake rĩngĩ? Na atumia na athuri? Tuma mahoya na nĩ twauga ithuĩ athuri na anake na atumia tũheane kĩrĩra tũmenye bũrũri ũyũ kũrĩa umĩte na ciana citũ iria itarĩ na rũgano rũu twambĩrĩrie gũcihe rũgano mamenye Kenya kũrĩa yumĩte na kũrĩa ĩrathiĩ. Nĩguo tũrĩ hamwe. Haya, nione kwa mkono. Asante sana.
Huh? Aya. Aya. Nobody can stop reggae.
Reggae in the bathroom, reggae in the bedroom, reggae